Kwa majina anaitwa Amani Suleiman, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2017 katika shule ya sekondari Dar es Salaam, lakini pia nilishiriki mashindano ya Uwezo Awards mwaka 2017 na kufanikiwa kushinda tuzo katika nafasi ya 10 miongoni mwa shule 50 ambazo zilishiriki mashindano haya ya Uwezo Awards kwa mwaka 2017. Kikubwa nilichojifunza katika mashindano haya ya Uwezo Awards ni kujitegemea mimi mwenyewe mara baada ya kumaliza maisha ya shule, kwani maisha ya shule ni maisha mafupi, lakini kuna maisha baada ya shule. Kwa hiyo kupitia Uwezo Awards, ambapo project yetu au mradi wetu tulifanya, tulikusudia kuboresha vyoo vya wasichana, lakini pia kupeleka maji kule chooni kwa kutengeneza mkaa wa makaratasi, makaratasi ambayo yanatumika kutokana na madaftari, lakini pia mitihani mbalimbali ambayo imekwisha tumika huko nyuma. Tunageuza ile mikaa, tunageuza ile makaratasi kwa kuyaloweka kwenye maji na baadaye kuyakusanya kwa pamoja na kuyaanika kwenye jua kali, lakini pia yakishaanikwa yale makaratasi yanabadilika, yanakuwa magumu, na baada ya hapo yanaweza kutumika katika matumizi ya kawaida ya kupikia na kufanya mambo mengine mbalimbali. Na lengo letu lilikuwa ni kuyapata yale makaratasi ambayo yalibadilika kuwa mkaa na badala yake kwenda kuyauza na tupate pesa, ili ile pesa itumike katika kuboresha vile vyoo pamoja na kupeleka maji. Na kwa kiasi fulani tulifanikiwa katika hilo lengo, lakini kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje kidogo ya uwezo tulishindwa kufanikisha kwa 100%. Lakini pia nimejifunza mambo mbalimbali kutokana na huu mradi. Cha kwanza kabisa nimejifunza kuwa mbunifu katika maisha yangu mimi mwenyewe. Nimejifunza nisitegemee ajira ya moja kwa moja, niwe mbunifu, nitengeneze mazingira ambayo yatanipa mimi ajira na kuboresha maisha yangu ya kila siku.